Njoo hapa tumngoje, maanake unajua kuchimba dawa inaweza ikachukua muda mrefu, na sasa sisi hili jua zuri sana bwana eh. Sasa unasikia? Sasa unasikia bwana? Unasikia eh?
Ndio.
Huyu mzee huyu hodari.
Eh.
Watu wengine hata hawajionyeshi, lakini wataalamu. Sio wale wa kuandika mabango eti mganga kutoka Sumbawanga. Nini?
Ndio eh.
Huyu ni mtaalamu lakini huwezi jua kabisa.
Huyu
Hivi hivi saa hizi ameenda kuchimba dawa, ninampeleka kwa mteja.
sasa, ngoja nikueleze sasa kwa mteja. Sasa mimi siku hii tatu ile tumekaa na wewe siku tatu hapa kwani hujaniangalia vile ninatembea eh?
Una nini?
Si Ikweta imeumia eh.
Ikweta? Nini Ikweta?
Center Boroti eh.
Ah, ile ina nini?
Mimi nimeumia tangu ule mtu ulionionyeshana na yeye ule alitoka Tanzania eh?
Ndio.
Eh?
Bagi yako ndio hii baba.
Haya, bagi ndio hii, wewe enda.
Bagi ndio hiyo. Bagi ndio hiyo.
Na nguo ziko wapi?
Aya, nguo na hizi umevaa?
Hizi unavaa hii ni nini?
We mama, we mama, wewe.
Hapana, nguo ulikuja na hii
Wewe
Wewe.
umevaa.
ngoja, yeye ajui.
We mama utatembea kwa miguu wewe.
Hapana.
Wewe, mimi ndio dawa yako. Sikiliza nikwambie. Unajua kwanza huna passport, unajua hivyo. Ya pili, ulileta pesa ambayo ni fake, pesa gushi ndio
Nipe pesa yangu. Nipe pesa yangu.
Hata kwanza manguo zake amevaa alafu ananiuliza manguo.
ilipotea kwa sababu wewe, sikiliza
No, naomba pesa yangu.
Wewe ni nini wewe?
Wewe sikia. Mimi wewe nitakuloga utakunya.
Ah, sikunywi.
Na utakojoa muda wowote.
Sikunywi, sikuchukua.
Wewe hujui uchawi wa Kitanzania.
Sikuchukua, si niliweka hapa ikapotea.
Wewe kuanzia sasa hivi utatembea na lishipa hivi.
mishipa
Hakuna.
Utakuwa umfiki huyu.
Ah, atanifikia.
Umfiki huyu.
Wewe ndio mwizi hapa.
Umpati hapa nakwambia.
wewe, toka toka.
Toka hapa kama umekuja kutuibia. Enda.
Tulimkoni mimi na bibi yangu
Ah. Yule kutoka Tanzania.
na huyo Mtanzania akasema bibi yangu atakuwa akipupusa yote.
Mlimkoni vipi? Mlimwambiaje kwani?
Si nilimwambia nitampeleka kwa rais. Wewe
Mlikuwa mmesema mtapeleka kwa Ruto eh?
ndio mimi nilikuwa namdanganya Ruto Na mimi sijuani na yeye, mimi namjua tu kama president Sasa unaona, nikaona pesa itaingia nikawa
Oh. Eh. Eh. Moyo ukataka. Ah.
Akasema bibi yangu atakuwa akipupusa yote Sasa mimi nikashindwa.
Ah.
Siku hiyo hiyo kwanza tu bibi yangu kwanza akaanza kupupu, na mimi akaniambia Center Borot Ikweta
Kwa hivyo ni bibi yako, sio wewe mwenyewe. Eh. Eh. Eh.
itakuwa na mshipa
Ipi ile? Ah.
Sasa si ndio amenifanyia
Ndio maana nilikuwa nakuona unatembea hivi una.
kama mura chake
Sasa matatizo yote hayo yamekwisha, kwisha, yamekwisha.
amekwisha.
Ameenda kuchimba dawa yule.
Sasa tufanye namna gani?
Usijali, kwisha. Sasa yeye akija, mimi nitamwambia mimi. Akija, mimi unajua tulikuwa tunampeleka kwa mteja.
Hao si akuje kwani Kwa hivyo atatengeneza.
Eh. Eh. Itaisha hiyo. Atatengeneza. Hatari yule mzee. Amechimba dawa ngoja.
Jamani, kupiga gumzo huku.
Ah.
Nini tena?
Ndugu yangu wewe kumbe ni mkubwa hivi, profesa.
Eh?
Eh.
Kwa nini?
Profesa wa madawa, si umesema unaenda kushimba dawa?
Wa ndio, mimi nilikwenda kuchimba dawa.
Sasa basi mimi ni mgonjwa Santa Boru.
Ikweta, Ikweta.
Sasa mimi nilikwenda kuchimba dawa. Chimba dawa yangu ni kwenda kukojoa, sikwenda kuchimba dawa.
Hiyo sasa. Yeye sasa hawezi. Ikweta imeharibika,
Mimi sijui dawa ya aina yoyote. Mimi nilikwenda kuchimba dawa, ni kwenda kukojoa, ndio maana yake.
Eh?
Eh.
Eh.
Ndio nilikwenda kukojoa tu, mkojo wa kawaida, wala sio kuchimba dawa kukupa wewe upone. Sijui dawa ya aina yoyote mimi.
Ah.
Sasa mimi nitafanya nini Nitapona?
Ah, utapona? Eh.
Nitapona namna gani? Na anasema hakuwa.
Ah.
Sasa tutaonana siku ingine
Eh. Ah, mimi mnamjua labda hajakuelewa.
Hakuna, twende tupeleke, pengine tutapata mtu mwingine. Pengine tutapata mtu mwingine mwenye kujua hiyo dawa. Twende tuingie garini twende bwana.
Pengine hajakuelewa, nitamweleza, nitazungumza,
Si useme na yeye basi.
Pesa huyo sasa amefungwa mkojo na wale wa Tanzania. Na wewe umeenda kuchimba dawa, kuchimba dawa. Mmoa.
Yeye kakoniwa kafungwa dawa, alafu mimi tena nikoniwe nifungwa dawa. Hilo hapana.
Ah.
Bwana, mimi sio mganga. Mimi nakwambia ukweli, siwezi kukudanganya. Nilikwenda kukojoa tu, kuchimba dawa ile ni kukojoa tu. Hiyo ni hatari bwana. Tunaweza kufungwa kumkoni mwenzako mgonjwa afu mkoni. Na tuingie kwenye gari tuende safari yetu. Tumalize safari. Twende bwana, pengine tukapata tiba huko mbele. Mradi nimejua nitakusaidia.
Eh.
Karibu bwana. Ingia. Sasa kwaje bwana? Wewe unataka kumkoni mtu rafiki yako?
Sasa kwa hivyo kwa hiyo pole sasa.
Oh.
Bwana, asante bwana. Nilikuwa na mkojo umeshika kweli kweli. Na wala sio nani ni mganga.
Lakini tutakutafutia waganga.
Asante, asante, asante.
Eh. Tutakwenda tuwapata mpaka waganga wote wanaowezekana. Lazima upone. Na wakija tuwapeleka kweli kwa Ruto.
Asante.
Mm.
Eh, hawa sio?
Kweli, eh.
Ah, kwanza anampiga simu, ngoja nipokee simu yake.
Eh.
Halo?
Halo,
Unaniona vizuri?
nakuona vizuri,
Na mzee unamwona hapa huyu mzee?
namuona vizuri.
Na huyo mwingine unamwona eh?
Yes, namuona.
Sasa yale matatizo yamekwisha kabisa.
Sawa,
Hata mashahidi hao wamenisikia.
Ah, kweli kabisa, kweli kabisa, kweli kweli.
yuko vizuri, yuko vizuri huyo.
Yuko vizuri sana, usio na wasiwasi.
Yuko vizuri eh. Unamwona anacheka.
Sasa mimi nasubiria kweli hayo mambo ya kuisha kabisa.
Yanakwisha, yanakwisha, hana wasiwasi.
Alichimbiwa dawa, alichimbiwa dawa, sio kukojoa. Ah, kuchimbiwa dawa ile dawa.
Sasa nyinyi mlishaongea na Ndumbaro kwamba alichimba dawa kweli?
Na tumeisafisha.
Kweli kabisa,
Kabisa eh.
ulihakikisha kabisa kabisa?
Ah, center bolt ile iko sawa kabisa na mkewe yuko sawa. Mimi kwani ilikuwa shida nini?
Aha,
Si ni kwenda tu kwa kumwona yule mkuu rais.
ndio. Mimi nataka nikamwone mzee Ruto, nikamwone rais mwenyewe, nikampe pongezi kwa kuchaguliwa urais.
Nitakupeleka huko kwa Ruto. Utamwona Ruto wewe mwenyewe. Babu ananijua kama babu mimi. Mimi wananijua kama babu mimi.
Kweli kweli kabisa.
Nitakupeleka mwenyewe. Mimi nikifika hapo lango la State House, nikifika tu hapo langoni hivi, askari wenyewe kule wanafungua Haya,
Asante baba.
Sawa, nimefurahi kabisa.
asa
Mimi nimefurahi kusikia hivyo.
basi sasa
Mimi nataka nimwone Ruto mimi mwenyewe ili kwamba nimpe pongezi kwa kuchaguliwa urais.
wewe fanya ule mpango. Fanya ule mpango basi, lakini usitusahau sana. Unajua petroli nini huku imepanda sana. Na unajua tumeenda sana sisi, tumezunguka sana kwa sababu yako tu. Na wewe ukija kila kitu fanya ule mpango eh.
Eh.
Vile vile vile.
Sawa sawa, usijali, usijali kabisa.
Haya. Haya.
Haya, bye, asante, bye bye.
Haya. Unaenda wapi sasa huko garini eh?
Safety belt.
Sasa mimi naenda zangu nyumbani, natoka kazini.
Hata sisi tunaenda nyumbani. Haya, bye.
Haya, bye.
Haya, sawa.
Good luck.
Sasa bwana, rafiki yangu, mimi na matatizo kidogo. Si unajua mimi ni msanii najulikana. Sasa wale wasanii wenzangu wa Tanzania, wale tunaoact nao wakasema wanataka kuja ili wampe pongezi rais wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa kuchaguliwa na wananchi.
Mhm.
Na ile kampeni vile alifanya na nini, walipendezwa sana.
Mm.
Sasa mimi kwa kerere yangu, kimbelembele yangu nikasema nitawapeleka. Wakachanga bwana. Wamefikisha milioni nyingi. Si unajua pesa ya Tanzania?
Mm.
Milioni sijui milioni ngapi rafiki yangu.
Mm.
Sasa mimi nimeanza kuingiwa na tumbo joto, wako karibu kuja.
Mhm.
Sasa mimi kule si unajua pale State House siwezi kufika. Na wao ati nimeenda ati kama hivi unavyoniona sasa.
Mm.
Sitafukuzwa pale sana.
Mm.
Sasa mimi nimefikiria nije kwako, maanake wewe look alike kabisa. Hata kusema, unaona?
Mm. Mm.
Sasa wewe si tule pesa. Wewe sasa kutoka na bodyguard alafu umevaa suti. Alafu unawahutubia tu wale.
Mm.
Alafu tunawapeleka TikTok taverns kule na nini, wanatengezewa nyama nini.
Mm.
Alafu tunawapa salamu wakae chonjo.
Mm.
Waende watoe salamu kwa mama kule.
Mm.
Waje kwa wingi sana, wataingia na vitambulisho tu.
Mm. Kabisa.
Chocha wachoche.
Mm.
Sisi tule hii pesa. Ama namna gani my friend?
Mm.
Hebu jaribu ku address, jaribu kuwahutubia sasa ndio hao sasa. Wako mbele yako na wanahabari ndio hao wamekuja kwako.
Karibuni nyumbani wa Tanzania. Kama alivyoahidi wakati wetu wa kampeni kwamba tuliahidi kwamba tutapanga haya mambo. Tuliahidi Mahasla Fund, tuliahidi mambo mengi, mama mboga, hawa wa vibanda, watu wa bodaboda, na tumewapanga wote. Sijui kama umeona hiyo plan. Tumeweka Hustler Fund ya kuchukuliwa na hawa vijana kufanya biashara. Sijui kama umeona hiyo inafanya kazi. Tena huku tulikuwa tumeahidi kwamba mahali nimetoka, kwa sababu nilianzia mahali ya kuku, kila mtu ameona. Nimeanza kwa kuku, nikalea, Nikafika kule nikafanya biashara zangu mpaka nimejikuza, nimejilea. Hii mambo ya dynasty tulikuwa tumesema imeisha, na ni kweli mmeona imeisha. Sijui kama mmeona namna hiyo. Wenzangu, hapa ni kujipanga, na hii mambo ni kujipanga my friend. Usipojipanga utapangwa. Hawa wazee tuliowaambia watapangwa, na sasa unaona wamepangwa. Haya mambo mengine, karibuni huku nyumbani East Africa Community inapanga mikakati yote kuona Watanzania, wa Kenya na wote wa East Africa wataweza kuingia na kitambulisho peke yake.
East Africa Community
Alafu tutarudi tupange haya mambo na Bi Suluhu, tupangishe haya mambo ili mambo yaweze kwenda sambamba. Mkirudi kule mpatie salamu zangu. Asanteni sana.
Si unaona nilivyo tu. Tule hii pesa.
Tule hiyo pesa.
Tule.
Ama namna gani? Si namna hiyo? My friend.